Tumtukuza Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozawa Jamili, mkombozi wa dunia. Tumtukuza Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozawa Jamili, mkombozi wa dunia. Ulitanda ujahili, totoroki za kamili. Ulitanda ujahili, totoroki za kamili. Dhuluma na ujahili, kote alitawalia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العلي العظيم.
Tumtukuza Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozawa Jamili, mkombozi wa dunia. Tumtukuza Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozawa Jamili, mkombozi wa dunia. Ulitanda ujahili, totoroki za kamili, ulitanda ujahili, totoroki za kamili, dhuluma na ujangili, kote alitawalia, dhuluma na ujangili, kote alitawalia. Mnyonge hana kauli, mwanamke yudhalili.
Hana kauli, mwanamke yudhalili, kifukiwa kikatili, kitoto kualia, kifukiwa kikatili, kitoto kualia. Dini ilitupwa mbali ya kumwabudu Jalali, dini ilitupwa mbali ya kumwabudu Jalali, haramu kuwa halali, mapisi yasimulie, haramu kuwa halali, mapisi yasimulie. Tumtukuze Rasuli, mwezi Rabiul Awwali, aliozawa jamili, mkombozi wa dunia. Idha al-imanu dhaa fala aman wala dunya wala dunya liman lam yuhyi dinan fala amanu. Mtume kazawa yumwana yatima, aliyefelewa na baba na mama. Mtume kazawa yumwana yatima, aliyefelewa na baba na mama, aliyemlea ni mama Halima. Mungu amjaze majazo mema, aliyemlea ni mama Halima. Mungu amjaze majazo mema. Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman 'ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa 'ala wajhihi Ya'quba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas, أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya ufuasi wangu siku ya Kiyama. So Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha.
Ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali. Mara nyingi kila sehemu, kila pahala kuna mazungumzo yake. Ukiwa mjini ongea mambo ya mjini, na ukiwa shamba ongea mambo ya kijijini. Hii ni hikma katika kufikisha. Leo tutaka tuzungumze mazungumzo ya mjini, kwa sababu mjini kuna mazuri mengi, na kama mazuri yake yatakuwa ni mengi, bila shaka na mabaya yake yatakuwa ni mengi. Na mtu kama hajatumia vizuri neema yake ya kuzaliwa mjini au ya kukulia mjini au kuishi mjini, huyu ataharibikiwa maisha yake ya dunia na akhera, kwa sababu yeye tu anaishi mjini. So mjini kuna watu hao wa aina nne: kuna alimun, jahilun, ghaniyun wa faqir. Lazima atapatikana mwana wa chuoni na mjinga, na mjinga si tusi, ni mtu ambaye hafahamu, na tajiri na maskini. Zamani aliwaona Abdallah bin Umar akisema qiwamul hayati bi arba'a, maisha huwa yanasimamia miguu minne: alimun amilun biilmihi, apatikane mwanachuoni mwenye kufanyia kazi ya elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, apatikane mjinga hana kiburi cha kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, pia tajiri asokuwa bakhili mali zake. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyahu, na fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa kutafuta tu dunia. Fa idha lam ya'mal alalim bi'ilmihi, kama mwana wa chuoni ataacha kuifanyia kazi ya elimu yake aliyopewa na Allah, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe au asiitumie, hajawa tayari kufanya khidma kama hivi, yastakbiru jahil an yataallama, basi hapo na mjinga hupata kiburi cha kusoma. Watu siwaone hawataki kukaa darsa, walimu hajawa tayari. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri pia akiwa bakhili, baa faqiru akhiratahu biduniyahu, na fakiri naye huiuza akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Leo ndoa zetu hasa hapa mjini na ndoa za kileo hizi ni ndoa za mwendo kasi, ni ndoa zina uchanga mwingi. Mapenzi na kifo ni kitu kinachorani dunia na ni kitu ambacho wazungu wanasema hakiepukiki. Kwa hiyo leo insha Allah biidhnillahi alkarim tutumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Mimi na ndugu yetu na shekhe wetu na baba yetu na mwalimu wetu Sheikh Abdurrahman Babiewana almaarufu Babie Sheghele Kilwasha, yote hayo mpe leo inshallah, mtu azime masikio hasatan ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile, hasa kheri faida ikapatikana. Na itakayozungumzwa hapa naomba isiwe ile sunna matruku, na kuna sunna imewachwa leo na imekufa, mazungumzo ya msikitini kupeleka nyumbani. Haya leo tuihuishe hii sunna iwe muhya tena musharaka, kila mmoja atakachosema Othman Michael, atakachokisema Sheikh Abdurrahman, walichokifanya makari, aende nyumbani akasimulie. Maana ukiona watu wamechukua habari ya msikitini kupeleka nyumbani, labda ugomvi wa msikiti, tena imamu kapigwa. Lakini qala Allahu qala Rasulullah, watusikia habari hizi. Tafanya hivyo insha Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ukifungua sura Katika sura za Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Rum. Hii sura Mwenyezi Mungu katika aya hii asema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake, alama zake. Aya ndani ya Qur'ani ziko mbili, kuna ayatu maqru'a na kuna ayatu mar'iyya. Kuna aya za kusoma na kuna aya za kutizama. Ayatu maqru'atun ziko 6,000 na kadha na kadha na 26, ndio hizi ziko ndani ya Qur'an. Hizi aya za ndani ya Qur'ani 6,000 hizi zinaitwa maqru'at, ambayo zimejaa tauhidi, tabshir, indhar, qasas wa dua. Hizi zinaitwa ayatu maqru'atun. Aya zingine mar'iyatun, majabali, ardhi. Hizi itakiwa utizame afu uingize fikra, kwa sababu ukiitizama hii ardhi kwa mtizamo wa mazoea upate fikra. Idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Lakini ukitizama mbingu kwa fikra ukajiuliza, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, unakwenda sehemu nyingine upata fikra. Sasa miongoni mwa vitu vya kumtambua Allah ni wanawake, kuumbwa wanawake. Kwa hiyo leo naomba tuzungumzie ndoa. Sasa mimi nianze A2 na shekhe amalizie B na kuendelea. Idha qila laka man nikah, jamani, si tumeoa wengi. Ndoa yako ina miaka 20, ina miaka 15, ina miaka 40. Ukiuliza swali ni nini ndoa, mujarrad swali, nani haraka, ndoa ni kitu kadhaa, nani atanambia ndoa ni 1 2 3? Na kama hujui ndoa ni nini, sasa ulioaje? Kwa nini sikusumbue ndoa? Kwa hiyo yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima. Ukisema ndoa, hiya ibaratun an nutqin bi arba'a harufin. Kwa Kiswahili chetu ndoa ni herufi nne: herufi ya N, herufi ya D, herufi ya O na herufi ya A. Herufi nne, naomba nzitafsiri. Herufi ya mwanzo ni hii N. Hii N ndo hii ndoa yenyewe. Sasa ndoa uloozeshwa au uloolewa kwa mwanamke, tambua ina miko, ina taratibu, ina sunna, ina wajib, ina nguzo, ina vipengele. Hizi taratibu usipozisoma, usipozifuatilia, herufi ya pili inayokuja mbeleni ni herufi D. Manake inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Na alama ya mapungufu, mlipendana wenyewe kudaiana talaka, mnapigana, hamzungumzi, hamuongei. Wapo watu kule mjini, kuna hoteli inaitwa Sea Cliff katika hizi 5 star, ukiacha hiyo kuna nyingine. Waliachana watu usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi. Ndoa isipotizamwa inaingia kasoro, pengine ya kwako mukhtaliati wamejaa wanawake kujiengua, na wewe utaka kutoa talaka. Na talaka hiyo ikishatajwa haitizami huyu ni mjamzito, kuna watoto wadogo, haitizamwi, imeingia doa. Ikishaingia doa, ndoa ya yoyote, herufi inayofuatia ni O. Hii herufi ya O maanake kama mwanaume anakuambia huyu siye oa mwingine, huyu ulifanya haraka tu. Kwa mwanamke sema olewa, ndo pale niache, na ukiniacha leo kesho mimi naolewa, kwani na wewe sitopata mwingine? Ni kweli atatoka atakwenda kuoa, au atatoka atakwenda kuolewa, pengine akaingia pabaya zaidi, au akaolewa pabaya zaidi, ameshindwa kutambua. Wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja.
Na wanawake wote dunia nzima ni wale wale, ni baba mmoja, ni mama mmoja. Ukimtaka binadamu awe mzuri atakuwa mzuri, na ukimtaka binadamu asiwe mstaarabu hatakuwa mstaarabu. Ya raiti wanandoa wangejifunza akhlaq, wangejifunza tabia ya alisan, ya ulimi, namna unavyoishi na meno, hakuna ndoa ambayo ingekuwa ina matatizo. Tatizo hatujajua pozisheni zetu. Ni vizuri kabla hujaingia katika ndoa ukaisoma afya ya mwenzio. Ulimi ni mlaini, ni flexible. Ulimi ni mwepesi, ulimi una nyama na mfupa hauna. Lakini unaishi na meno ni makali, meno ni jabbar. Ulimi umeona hauwezi kumhepa meno, kwa sababu ulimi hauwezi kuendesha maisha yake sharti ya meno. Ulimi unahitaji nafaka, unahitaji chakula kimeshapondwa, unahitaji nyama imeshasagwa, ulimi usafirishe. Hauwezi kuchukua hata mifupa ulimi. Kwa hiyo ulimi hauwezi kukosa meno, na meno yenyewe pia yanamhitajia ulimi, hawezi kukosana. Ni sawa bin sawia, inna waraa kulla rajulun adhim imraa. Mwanaume hawezi kumkosa mke na mke hawezi kumkosa mume, lazima waende kwa pamoja. Sasa ulimi ukasoma tabia za meno kwamba meno naishi naye ana mapungufu. Mimi ulimi ndo mwanaume na meno ndo mwanamke, lakini mwenzangu huyu ana mapungufu, ni mkali, ni mkorofi. Sasa huu ulimi ulivyosoma tabia ya meno, unasafiri unakwenda sehemu anapokaa meno, lakini meno mwenyewe akihitaji kwenye kiti chake, ulimi haulazimishi, unaondoka unampisha meno kwa nidhamu zote. Ulimi unajiepusha na meno. Ulimi ukiwa hautaki kukubaliana na maumbile ya meno, ulimi utagongwa na pengine ukakatika kabisa. Unajiepusha na meno. Lakini pamoja na yote, siku moja moja, pamoja ulimi unajiepusha, wallahi siku moja moja meno yanaufuata ulimi na yanaugonga. Na nimejing'ata bwana. Mtu alikuwa anaongea tu, nimejing'ata. Lakini ulimi ukishagongwa na meno, hauweki nia ya kulipiza kisasi, unazidi kukaa mbali, unazidi kusamehe, na maisha yanakwenda kwa furaha, wanacheka, wanapokea zawadi, lakini meno ni mkorofi. Ndivyo sivyo? Mwanamke ana siku zake na siku nyingine si zake, lazima utambue hivyo bro. Mwanamke akiwa katika siku zake automatically anaonesha ule ujinajike wake, lazima kuudhi kwa chochote kile. Wamemuudhi Mtume mama zetu, wakeze Mtume Muhammad, na uwalia wote waliokuwa nao na uchamungu wote ni khulqia, ni maumbile. Ndio maana Mtume akasema hawa wameshapinda tayari mbawa zao au mbavu zao, wamepinda wanawake. Lakini mwanaume siku zote nzake, na ndio maana alama ya mwanaume siku zote nzake, hata katika tendo la ndoa hana likizo mwanaume. Lakini mwanamke feeling zake zimekaa karibu na hormone balance zake. Feeling zake zikibadilika vibaya tu hahitaji hata ilo tendo lenyewe, kwa sababu sio siku zote zake. Ndio maana pale mwanamke anakushangaa, unamtaka mtoto anaumwa, na wewe unamshangaa, wewe mtoto kashakunywa dawa, wewe inakuhusu nini? Mtoto kashalala. Feeling zake hayupo kwenye siku zake mwanamke. Kwa hiyo kutokamana na upungufu huo, mwanaume ndio yuko sawa siku zote. Inatakiwa mwanaume siku zote ampe udhuru mwanamke. So mwanaume siku zote anajisikia sawa, lakini kuna kipindi mwanamke hajisikii sawa kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo wanandoa waishi katika akhlaki ya namna kama hiyo. Kwa msaada zaidi, inshallah, hebu tumsikilize na shekhe naye atubabadulie hili jambo la ndoa, na wakati ukitosha nami nitarudi tena inshallah. Falyatafadhal mashkura leo.
Babake hayupo, mjane kachua watoto watatu, wanne, watano. Mali yatama almuslimina idha lam takun anta, wasaidiwe na nani mayatima Waislamu? Acha Waislamu, hata Wakristo.
Yatima ni yatima tu, wasaidiwe na nani kama sisi? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Waislamu, darsa ni tamu ndio imeanza, lakini hapa
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala shair, inna an-nisaa rayahinu khuliqna lana wa kulluna yashtahi shuma rayahin. Wanawake ni mawaridi yanayonukia, maana waridi lanukia, na kila mmoja ataka kulinusa waridi. Hakuna mtu ambaye atakamata waridi asilipeleke puani, muongo huo. Fundi mitambo vipi hao?
auelekeze huko sijui.
Wapi? Naam. Ukilishika waridi utalipeleka puani, alafu utaliweka, ulinusi mara moja, kwa sababu ile harufu ni nzuri, yani kama vile asali. Asali urambi mara moja, utaramba kidogo, alafu utaramba tena. Na waridi ni hivyo hivyo. Wanawake ni mawaridi, tumeumbiwa sisi, na kila mmoja ataka kulinusa. Lakini cha zaidi, aya zimesomwa, aya zimesomwa, na aya hasa ikisoma hiyo tu, kila mmoja anazinduka juu hapa pataka kuzungumzwa kitu gani. Ni aya aliyosoma shekhe wangu hapa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ila akhir al-aya. Katika dalili za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kuabudiwa, Mwenyezi Mungu ni muweza, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ni kule kuwaumbia nyinyi wanaume wanawake. Kwa nini ameumbia? Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana. Mwanamume bila mwanamke hawezi kutulizana. Aliyeoa na ambaye hajaoa bachelor ni tofauti kabisa, wataki wasitaki. Na watafiti wamefanya tafiti zao kwamba watu ambao wana maisha marefu ni wale ambao maisha mafupi ni wale ambao hawajaoa, na watu wanaojinyonga nyonga sana ni wale ambao hawajaoa, hawana majukumu, yeye amua tu. Lakini wewe utakwenda kujinyonga wakati kuna mwanangu wa kike unaye huko, kuna wanao umewazaa unao huko. Ukitaka kujinyonga na mimi nikijinyonga mimi na huko nako hawa itakuwaje? Lakini mtu ambaye hajaoa chukua maumizi yani hata makazini, mtu akitaka kuacha kazi, aliyeoa na ambaye hajaoa ni tofauti maamuzi yao. Yule ambaye hajaoa ni begi lake tu, mimi kazi basi bwana. Lakini wewe ambaye umeoa, niache kazi na wana na mke, hapana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumbia wanawake ili tutulizane. Hatuna utulivu wanaume bila kuwa na wanawake. Nao yametokea huko kwa baba yetu, alikuwa hana utulivu, kaekwa peponi, lakini hana utulivu. Alipoletewa mwanamke akawa na utulivu. Alafu Allah akamwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma, ila akhir alaya. Sasa nshamuumba huyo, haya kaa na mkeo mle raha hapo. Raha ziko kwa mke na mume wakiwa pamoja wameoana, ndivyo sivyo?
Alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa anatupenda, min anfusikum, akatuumbia wake zetu kutokana na sisi wenyewe. Hakuwaumba kutokana na wanyama, hakuwaumba kutokana na majini. Wewe utakaa vipi wewe mwanadamu mkeo jini? Ha? Tuambiwa wana vituko, jini umelala hapa kwa kazi mitaa, mwenzao anyosha mkono enda kule, wewe nyumba utafanyika kweli? Ha? Mara mwenzao kageuka nyoka, maana wana vituko hao jamaa. Utampiga busu nyoka wewe? Subutu hapa inei hapo ndani. Watu watakuja tu piga makelele. Watu wakija, mke kashageuza binadamu, hana lolote huyu, basi tu mahoka yake tu. Watu wakiondoka jeuza paka. Lakini ametuambia min anfusikum. Lakini mkeo nyani wampiga busu mnyama ule nyani. Nyani ukimwambia I love you atakwambiaje? Aya, mpe ulimi nyani, kama wewe ni mfundi kweli, mpe ulimi kama unavyompa huyu mwanadamu. Kuna mambo mengine tunatakiwa tufunguke. Huko kutokufunguka ndio maana mambo yanakuwa ni mabaya. Wasanii wanafunguka, sisi tusifunguke vipi? Denda, aya, mpe nani nyani denda, kama hatukupeleka Muhimbili sasa hivi. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia, ukimwambia I love you, I love you too. Mwanadamu mwenzio ukimshika sikio akushika pua, unachomwambia anakuelewa. Ndivyo sivyo jamani? Tena wajala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka akajalia kati yenu nyinyi, Allah huyo, mawaddatan. Yani mawaddatan ni mambo ya mapenzi ya ndani kweli kweli. Mtu hata kama ukuzoeana nayo, waozeshwa leo leo hii siku moja tu Mungu anaweka mapenzi pale, mkeo wampenda kweli kweli. Tena ni Mungu ndio anaweka yale mapenzi na kuoneana huruma. Mkeo akifikwa na jambo alia, na wewe unakuwa mnyonge. Nini mamie aumwa, kuna raha Sheikh. Mawaddatan wa rahma, huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Sheikh kapita pita kagusia mambo ya elimu. Sasa huyu mwanamke huyu, wewe kweli hiyo mawaddatan wa rahma ambayo Allah kashaizungumza kweli utayapata ikiwa wewe huna elimu ya kukaa naye huyu? Kila kitu unachokifanya katika hii dunia kuna elimu yake. Huyu nani huyu bwana wana mic hizi, hii kamera hii,
Cameraman.
sina ile inaitwa si nini, si katalogi si nini ile, lazima aisome, hii inatumika hivi, hii inatumika hivi. Jigari lilo tulokuja nalo shekhe, lazima anajua hili halitaki nini, halitaki nini. Usipojua utaharibu, ndio sivyo? Sasa elimu ni muhimu. Nianze pale kidogo, lakini si maneno marefu. Allah alipotuumba sisi lengo lake ni nini? Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, lengo lake tumwabudu. Wewe mwanadamu umeumbwa umwabudu Allah. Una elimu wewe ya kujua Allah anataka kuabudiwa vipi? Unayo elimu hiyo? Allah akafanyaje? Akawaleta mitume, waalimu wao, akaleta na vitabu. Mle katika vitabu ndio kuna maelekezo kwamba hawa waja wangu, chukueni hayo maelekezo ndio hapa katika hivi vitabu, kwamba mimi nataka niabudiwe hivi, nataka niabudiwe hivi, nataka niabudiwe hivi. Na ndiyo sera iliyopo katika, ndio kanuni za ulimwengu. Kila kitu kina elimu yake. Na huyu mwanamke ameumbwa na Allah kwa sababu lengo kubwa sana. Mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Si haramu kufanya kazi kwa nini? Mwanamke ameumbwa. Twende katika Suratul Araf aya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Mwenyezi Mungu anasema Allah ndo ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, na nafsi moja ni mtu, ni Adam. Maana mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamume. Na yote hayo kwamba Tupate kutulizana, huyu huyu mwanamume atulizane kwa yule mwanamke. Sasa Allah kwa sababu pale amemuumba huyu ili tutulizane, yule mwanamke hakumwacha hivi hivi kama alivyokuumba wewe mtu wa kazi. Maana wewe ulivyoumbwa, Allah alisema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wewe usimamie mambo ya Allah. Akakuumba kivyako bouncer, yani una nguvu nini, umeumbwa yani kinguvu nguvu, kuna mambo atakiwa usimamie huko. Lakini angalia mwanamke alivyoumbwa, kwa sababu tutatakiwa tupate utulivu pale alivyoumbwa. Allah amemuumba, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kabla sijazungumza, wewe waonaje ukimwona mtoto wa kike unavyojisikia? Hujamuoa wala tumuone tu njiani, wajisikiaje? Semeni ule kweli. Kuna wengine kusona magari na bodaboda huko. Sheikh wangu Sheikh Pozeo asema watu wataka kugongwa na magari wakiangalia mizigo Mungu alivyoumba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah amemuumba mwanamke, amempa arriqatu wanuuma, usofti na ulaini, ndio alivyomuumba, ili ukimshika namna unajisikia raha. Lakini ukimshika mtoto wa kike anakuwa kama bouncer, upati raha. Alafu umbo lake Mwenyezi Mungu ameliumba ni malfuf, yani linachambulika. Mimi nawauliza, lachambulika umbo la mke lichambuliki?
Nachambulika.
Semeni kile unavyompeleka. Na ndio maana akasema kule, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Achambulika yule. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke ana umbo zuri. Mwanamke ndo anaitwa kimobitel, mwanamke ndo anaitwa mtoto turbo, mtoto twiga, mtoto namba 8, majina yote. Wewe mwanaume una majina mangapi? Wewe mwanaume una majina mangapi? Umeumbwa hivyo hivyo tu, ni mtu wa kazi tu, lakini yule akutulize wewe. Ndio maana kaumbwa mpaka sauti yake mwanamke ana riqatu fi sauti wal malmas, mpaka sauti yake Mungu ameikataza, wala takhdana au wala yakhdana shekh, wala takhdana, wala takhdana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, msilegeze sauti zenu bwana.
Wala takhdana wala takhdana
Kuna mijitu ina ugonjwa itakuwa na tamaa na nini, uje aje kutongoze bure na nini. Sauti yake mwanamke anatakiwa ailegeze kwa nani?
kwa mumewe.
Kwa mumewe. Lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sauti zalegezwa mpaka kwa mateja huko, sauti za wake zetu. Mtihani sauti hiyo. Mwanamke ana sauti ya mlalo, mwanamke ana sauti ya kibanzi, mwanamke ana sauti ya huna. Hizi zote utazijua vipi? Uwe hodari wa kumtafuta yule mwanamke, utaziona hizi sauti. Hii ni mada nyingine, maana hii nayo ileta ugomvi kweli kweli. Hii watu waja kwa shekhe hapa wana ugomvi nini, hawazungumzi ukweli, kumbe ugomvi ni hapo kitandani, hawasemi ule ukweli. Tuyaache haya. Kwa hiyo mwanamke lazima umjue Mungu amemuumba mwanamke ni kainun atifiyun tataladhadhu au tataatharu bilkalima. Mwanamke ni kiumbe ambaye dhaifu, ameumbwa kimahaba mahaba, anaathirika na maneno mazuri, sio kumtolea macho wala si kumpiga mangumi wala nini. Kama ulivyomfuata mara ya kwanza ukapiga mistari mtoto ukamchukua ukamuoa, na akiwa ndani atakiwa hivyo hivyo. Lakini cha kusikitisha leo ndoa zetu zinakuwa ni makbaratul mahaba, ndio makaburi ya mahaba. Mtu alipiga mistari kabla ya kumoa, lakini kashaingia ndani mistari hakuna tena. Ndio mtihani tulionao sisi wanaume. Kulikoni? Shekhe atakuja kuongea kulikoni, tufanyeje? Kwa hiyo cha msingi lazima tuwe na elimu, kama nilivyoanza kule, ndoa ni ibada. Huwezi ukaingia hivi hivi tu, umepata hela yako ya mahari, una nyumba yako na gari lako, basi mimi naenda kuoa. Ndio maana ndoa hazidumu. Watoto wa kike wanapata hata elimu kidogo, lakini elimu zao wakizitumia kwa watu ambao hawana elimu ya ndoa ndio balaa. Maana twasikia sisi, tuambiwa kabisa, twashtakiwa, mume wangu mimi nikijifukiza udi ili ninukie, mume wangu anambia mimi uniwezi, kwetu nimeaga. Sasa shehe wangu sikiza. Mwana apiga bukhuri kutoka Muscat akupigia ili usikie harufu nzuri. Maana katika mambo haya pua ina haki yake. Katika nasaha anazopewa mwanamke ambaye achunge sana pua ya mumewe na macho ya mumewe. Pua isikie harufu nzuri, Isisikie harufu mbaya ya mumewe, na macho ya mumewe kila yanapopiga yaone mambo mazuri, yasione mambo mabaya. Kwa hiyo mwanangu apiga sabuni nzuri, uturi mzuri, sasa ndo afukiza mambo yafukizwa. Mimi naongea na watu wazima bwana hapa, siwezi nikasema pana wana hapa. Mambo yafukizwa, yafukizwa, yafukizwi, wafukiziwa mambo, wasema mimi kwetu nimeaga mwanangu. Mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hiyo lazima umjue mwanamke, kama amegusia shekhe hapo, mwanamke kuna siku ni mjamzito. Wallahi mimi kwangu ilinitokea, mke wangu ilikuwa wakati huo sijakuwa baba Kiruasha, miaka 2000 huko, 2002 nini. Kila nikiingia nyumbani mke wangu atapika, atapika kweli, hapendi kunisikia kabisa harufu yangu mimi. Lazima usinifanye mpumbavu mimi, kama hanipendi basi nimwache tu. Kuna mtu mzima hivi sasa ashafariki, anaitwa Amiri Mwaita, anaambia mbona wavuruga na vuruga na mkeo mara kwa mara, wewe nini? Naambia eti anisikia harufu mbaya mimi. Sasa mimi anisikia harufu mbaya, mimi nataka niende wapi? Au nani anemsikia harufu nzuri yeye? Akaniita, njoo wewe bado mdogo. Ni mdogo mimi nimeoa na wana, ni mdogo. Ama njoo. Hawa wanawake wana tabia. Kuna akiwa mjamzito, kuna saa nyingine ujauzito mwingine alala na ile na shati lako tena liwe na jasho, atakapatila harufu yako tu.
Anusa kwapa kabisa.
Na lakini kuna kipindi kingine akisikia harufu yako ni balaa. Kwa hiyo haya lazima uyajue. Sasa wewe huna elimu hii, kila siku utakuwa unaacha wake. Hii ni uzito. Akiingia kwenye siku zake pia kuna matatizo yake. Alafu ndio hivyo ameumbwa. Ameumbwa amepinda. Ukisema na kifupa kile. Kifupa ukisema ukinyoosha moja kwa moja hiki sikitavunjika. Kuvunjika kule kumwacha sasa. Na ukisema ukiacha kabisa kitabaki vile vile kimepinda. Kwa hiyo kuna elimu ya kuishi naye. Sasa nimalizie. Allah ametuambia hivi, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Allah atuambia oweni. Yani fankihu ma taba lakum ni ishara ya kwamba mtu uchague ma shi'tum, mnaotaka katika wanawake, wawili, watatu, wanne, ikiwa tena hakuna budi mambo si basi mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu amesema mnaowataka mchague, na kila mmoja anachagua. Sababu gani? Wote amewaumba. Kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mweupe, kuna mweusi, kuna maji ya kunde, ndio kuna hao tena mtoto namba 8, mtoto mzigo sio nini, wote ameumba. Kwa Mwenyezi Mungu uchague. Ukishaoa, idha saha aqdu nisa, aqdu nikah yatarattabu alayhi alhuququ zawjiyya. Sasa ukishaoa kuna vitu vinakuja hapa. Vitu vinavyokuja hapa ni haki za mke na mume. Mume ana haki zake kwa mkewe, na mke ana haki zake kwa nani? Kwa mumewe. Je, zajulikana wakati unakwenda kuoa? Unazijua hizi? Ndio maana unaleta vurugu. Haki unatakiwa jambo lifanyiwe, waona ni haki ya mke ndio afanye. Lazima vurugu. Na hizi haki zimeletwa kwa sababu gani? Ili ndoa ipate kutulia. Kuna vitu vinapangwa katika jamii, kama hata mkiwa makazini, si kuna sharti zako ukiingia kazini, kuna hivi, si usichelewe, si usifanye hivi nini, ili mambo yaende vizuri. Na Mungu nao kwenye ndoa kaeka hivyo hivyo, kuna vitu kaviweka hivyo, alhuququ zawjia, ili ndoa ipate kwenda vizuri. Sasa wewe huzijui haki za mkeo wala haki zako, tutakwenda vizuri kweli? Kwa pataka elimu, patakiwa hivi vitu visomwe. Vyasomwa wapi? Vijiweni. Nyinyi mwajue vyasomwa wapi. Sasa baada ya kuoa tu, Allah ametoa amri watu waoe, akasema oweni mnaotaka, maana kashawaumba. Alafu baada ya ndoa tu kuna kitu kinakuja tena, amri nyingine inakuja, waashiruhunna bil ma'ruf. Hapa sasa ndio penye kimbembe, kaeni na wake zenu kwa wema hapa. Lakini tupata shida gani? Kule Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa vipi na wake zake. So anakuja watu tu wanasema ladies first. Mimi jamani Kiingereza sijui. Ladies first sijui, ladies first sijui, mwanamke kwanza. Mzungu anakuja kuambia wewe, kufundisha wewe Muislamu eti mwanamke kwanza. Ukitembea naye wamweka mbele, gari wamfungulia hivi. Hii ni mwanamke kwanza. Teu tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Natoa mifano midogo tu. Huyu ndo anayejua mwanamke kwanza, ndo akuigwa. Alikuwa na mke wake alikuwa aitwa Swafia. Swafia alikuwa ni mfupi. Wakati ule hakuna Range Rover kama sasa hivi. Wakati ule wanyama wale nyumbu, sijui punda nini, ndio Range Rover za wakati ule. Sasa Swafia hawezi kupanda pale, ni mfupi. Angalia ladies first hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam paja lake tukufu, paja la Mtume, alikuwa akiweka paja lake, amwambia Swafia, haya panda. Anakanyaga pale, anapanda kwenye mnyama. Wewe ulishafanya lini hayo? Labda kukaribia tu kufanya kama lini? Hii ndio ladies first. Mtume Muhammad alikuwa akinywa maziwa na mkewe Bibi Aisha. We Mike una nini? Anywa maziwa, vikombe viko viwili, kila mmoja na kikombe chake. Anamwacha Aisha, anachukua kikombe cha maziwa anakunywa. Mtume anaacha kikombe chake, anachukua kile cha Aisha. Pale alipoweka mdomo Aisha ndipo anapoweka yeye mdomo wake. Sio ladies first hiyo. Nyama pale anapomega Aisha, na yeye mtume achukua nyama ile naye amega pale pale. Sisi mzungu atuambia ladies first ni ile ya kuchukua glasi shekhe na kugongeana hivi. Mtakuja vunjikiwa na glasi kwenye mikono kwa kuigaiga mambo ya ajabu ajabu tu. Mambo yote kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kikubwa zaidi kabla ya kuoa, kabla ya ndoa, elimu kwanza. Hatujachelewa. Hata sasa hivi tutasoma wapi, tutapata wapi maalumati? Shekhe yupo. Namalizia, pamezungumzwa mambo ya mayatima hapo, lakini natoa mfano mmoja tu. Shekhe kazungumzia mayatima, Shekhe kasoma haya mayatima, Shekhe wangu kazungumzia ndoa. Kwanza kuzungumzia mimi, sikilizeni huu msemo, ya umma aina abi, ya umma aina abi, mama, baba yangu yuko wapi? Sikilizeni maneno, mama, baba yangu yuko wapi? Nataka baba yangu na mimi aniletee pipi, nataka baba yangu na mimi anitetee, fulani amenipiga na mimi anitetee. Alikuwa ikifika saa 8 anatoka nje, babake anakuja na gari au sigari, anatoka kazini, baba huyo atoka sijui Luhanga na Mpongwa, anampokea babake. Lakini sasa hivi akitoka hamuoni babake, aona baba wa wenzake tu. Na kizaazaa hiki kinamkuta mwanamke mjane ambaye ameachiwa haya mayatima. Mal yatama almuslimina idha lam takun anta, mayatima wa Waislamu nani atawasaidia kama si mimi na wewe? Kina mama wajane kila siku wanakutana na vurugu hizi, mama, baba yangu kwa mtoto alikuwa na akili, alikuwa anamuona babake, hamuoni tena. Watasaidiwa na nani hawa kama si sisi? Mtu wala akasaza, sio mpaka upeleke hela kwenye vituo vya mayatima. Wewe mwenyewe unaweza ukachukua pale, mama fulani mume wake alifariki, tunaswali naye hapa na nini, basi wewe kununua sukari kwa kilo moja ukapeleka pale. Lakini mtu akitaka kwenda pale anaenda kutongoza ili afanye jambo la zina, hata kwenda kuwasaidia wale mayatima. Hatushindwi. Nenda kamnunulie sukari mtoto yule jamaa anangoza shule hizo, sikukuu inakuja hiyo, Ramadhani inakuja hiyo, sijui nini. Ndio sisi wa kuwasaidia wale watoto. Na wallahi ukiwasaidia wale, wewe hujui ni leo na kesho. Kama utomsaidia yatima na wakwako atakuja kupata shida vile vile, lakini ukiwasaidia wale watoto wako wallahi utaondoka. Angalia katika sura An-Nisa iko aya inazungumzia hivyo, waliyakhsha alladhina, aya imeendelea huko, hawa watasaidiwa, ndivyo Mungu alivyo. Sasa wewe kaa tu unamsema, utakumtongozi mama yake, uzini naye, mtoto umsaidii. Hao wajane wenyewe wana nafasi yao, wana fungu lao. Lakini utaona mjane, mpaka mjane anakwenda kupiga na mabogi na wanaume huko, anauza mandizi huko, anachezewa huko, alafu tunakuja kuwasema wewe siku hizi huna stara. Na stara gani wewe umempa stara huko? Usimuone haya. Kumsaidia unashindwa hata shilingi 5,000, hata shilingi 2,000. Tuna majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Uyatima si kilema. Mtu yoyote uyatima unaweza kumfika.
Namalizia mimi wakati niko Morogoro mimi nilikuwa nafundisha Darul Arqam, ni shule inayomilikiwa na the Islamic Foundation. Basi half time watoto wanatoka pale wanaenda kula, wananunua vitu na nini. Mimi nilikuwa mwalimu pale, sisi tulikuwa tuna kikao, watoto wametolewa half time, mimi nimesahau kama nina mwanangu pale mpaka kipindi ile muda ule wa mapumziko umekwisha. Natoka nje naona watu wamemzunguka mtoto analia, nenda kuangalia hivi ni mwanangu. Basi nilifanya haraka pale pale nikaenda kamnunulia vitu, ambia nakusimamia mimi kula, alafu nitakupeleka mimi darasani ili sio kapigwa. Pale nilileta fikra, niko hai, Mungu amenionyesha namna hii, mtoto baba yake niko hai ni hivi, mimi nikifa. Sasa nikaleta picha, au mayatima wana hali gani? Wafikiri watoto wako ndio wewe uko hai na kuna vitu hawavipati wanao. Baba yake hayupo, mjane kaachia watoto watatu, wanne, watano. Mali yatama almuslimina idha lam takun anta, wasaidiwe na nani mayatima Waislamu? Acha Waislamu, hata Wakristo, yatima ni yatima tu, wasaidiwe na nani kama sisi? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Waislamu, darsa ni tamu ndio imeanza, lakini hapa